Wangapi wanasema tulipe kisasi? Wengine hawanyoshi kwa sababu waliowafanyia huenda ni baba zao, mama zao, shangazi zao. Kwa hiyo sehemu yetu ya Ahlul Badri itakuwa rajiul adawa, kurudisha uadui kule uliko, ili na wao waonje joto ya jiwe. Wasipoonyeshwa joto ya jiwe watazoea. Hiyo ni sehemu yetu ya pili ya Ahlul Badri. Sehemu ya tatu itakuwa alwiqaya, kukinga. Tunataka tutengeneze kinga madhubuti, sio zile kinga mlizozoea za kuchanja. Hii ni kinga inayotokana na kisomo cha Ahlul Badri. Na kwa wale watakaofanikiwa kushiriki, ukishajiandikisha tu kushiriki, kama unahitaji kushughulikia mwili wako tu, bila nyumba, bila eneo la biashara, bila shamba, ukishajiandikisha unapatiwa chupa hii, chupa ambayo ndani yake kuna dawa saba. Jamani, hii saba ina mambo hii, maajabu yake tunaanza kuyashuhudia Ijumaa inayokuja. Hii saba ina mambo. Kwa hiyo ukishajiandikisha unapewa chupa moja ambapo ndani yake kuna dawa saba. Ya kwanza kabisa ndani yake kuna mkunazi, dawa ya pili mbaazi, dawa ya tatu msaka uchawi, dawa ya nne mlinzi, dawa ya tano msungururu, dawa ya sita mdawadawa na saba chumvi ya mawe. Vitu saba hivi tutaelekezana kwa nini vimekuwa saba, vinafanya kazi gani kutengeneza kinga katika mwili wa mwanadamu. Hivi vitu saba vinafanya kazi vipi kushambulia uadui ulioko katika mwili wa mwanadamu. Lakini chupa hii imezungushiwa aya za Qur'ani. Mlishawahi kuiona hiyo? Ndani yake kuna vitu saba, lakini imezungushiwa nini? Aya za Qur'ani. Aya ambazo zimezungushwa kwenye chupa hii, kuna ayatu tarajumi, aya kwa ajili ya kushambulia uadui, ziko ndani ya Qur'ani. Kuna ayatu raji'il adawa, aya kwa ajili ya kurudisha uadui. Kuna ayatul wiqaya, aya kwa ajili ya kukinga. Nitakupeni mfano. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika vita vya Badri, wakati Waislamu walikuwa 313 na makafiri walikuwa 1000. Kwa hesabu za haraka haraka, hawa 313 wanaweza kushindwa na watu wangapi? Watu 1000. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati vita vinaanza alichukua mchanga, kisha akatamka maneno haya, shahatil wujuhu, ule mchanga akaurusha upande wa makafiri. Tazama, mchanga ni kiganja kimoja tu cha mkono, lakini ule mchanga uliwafika makafiri 1000 kwenye macho yao, kwenye midomo yao, kwenye masikio yao. Nguvu zao zikadhoofika na Waislamu wakaibuka kuwa washindi. Sasa haya maneno aliyoyatamka Mtume wakati anachukua mchanga anawarushia makafiri yatakuwa yamezungushwa kwenye hiyo chupa utakayopatiwa. Lakini baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kushinda, Mwenyezi Mungu akamwambia, wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama, haukutupa ewe Muhammad huo mchanga, ulipoutupa Mwenyezi Mungu ndiye aliyetupa. Aya hii pia imezungushwa kwenye hii chupa. Hii chupa ina maajabu makubwa sana. Yaani ukijikinga kupitia chupa hii, kama ni mbaya wako anakuja kutaka kukuangia, anaweza akakukuta umebadilika, umekuwa kichuguu. Mtakuja kuyashuhudia haya. Lakini kama umeikinga nyumba yako kupitia chupa hii na kisomo cha Ahlul Badri, mbaya akija, wallahi anaweza akashuhudia pori au anaweza akashuhudia bahari. Hizi ndizo siri ambazo zimejificha kwenye hizi ayatul wiqaya, aya ambazo ni munasaba kwa ajili ya kutengeneza kinga kwenye miili, kwenye majumba na maeneo ya biashara. Tuko tayari Ahlul Badri isomwe? Wangapi wako tayari? Wallahi mnanyosha kiunyonge unyonge. Kwa hiyo inshallah utaratibu wa kushiriki katika dua ya Ahlul Badri Tutautoa siku ya Ijumaa, tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Sasa leo mimi nataka tuanze dua mapema. Ikiwa unalo shaitani, nataka leo uliache katika uwanja huu. Na kama kuna mchawi amekuja hapa, yale manyanga yake yote aliyoacha nyumbani, kwa dua nitakayoisoma leo yatafutwa, yataletwa hapa na mtayashuhudia kwa macho mawili. Yaani dua ya leo tunataka tuanze mapema, ionyeshe maajabu ambayo nyinyi hamujawahi kuyashuhudia, lakini leo mnakuja kuyashuhudia katika uwanja huu. Tuko tayari jamani? Insha Allah. Siku ya kesho tutaanza kuzindua Zaitul Fedha, lakini tujiandae kwa ajili ya dua ya Ahlul Badri. Wallahu waliyu tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.